Hongera kwa kufika kwenye dabi ya Dar es Salaam. Hakika mapambano yalikuwa mazuri na umeenjoy. Pambano gani imekuvutia zaidi?
Imenivutia zaidi main card hii ya Choki na Nasibu, kwa kweli kwa ni bonge la fight, na nimefurahi kuona viwango vya juu vya mabondia, kwa sababu unapokuwa na mabondia wanaocheza kwa kiwango hiki, hata ukisikia Nasibu kesho anakwenda nje, anakwenda Ulaya, ukisikia kesho Choki anakwenda Ulaya, unalala usingizi, unajua kuna ushindi unakuja. Na sisi tunasema siku zote tutakuwa jirani na huu mchezo, kwa sababu katika miaka ya karibuni umepiga hatua kubwa, na ndio maana tunawapongeza sana wote, Meja Semunyu, Azam TV na mapromota wote, kampuni zote za promotion, TPBRC wanafanya kazi nzuri. Mmeona tulifanya marekebisho kidogo, tumeweka usimamizi wa karibu zaidi kwa sababu tunataka tuone faida ya ngumi kwa wachezaji wetu wanaocheza professional na zile za ridhaa wote, na tunaandaa sasa utaratibu mzuri. Huko tunakokwenda tunajipanga kuandaa sehemu ambayo bondia wetu kabla hajaenda nje tuwe tunamfanyia finishing sehemu fulani. Tunaandaa utaratibu, ukikamilika tutakuwa na gym, tutakuwa na walimu, mabondia watakuja na walimu wao, watakutana na walimu tutakao kuwa tumewaandaa. Kina Semunyu bahati nzuri tuko nao, tunafanya kazi pamoja, tutaweka utaratibu mzuri. Lengo letu tunataka bondia akivuka mpaka arudi na ushindi. Hatutaki hii mchezo wamekwenda mabondia 7, wamepigwa 6, ameshinda mmoja. Tunataka mabondia wetu warudi na ushindi. Na mchezo huu ndio mchezo rahisi unaoweza kutupatia medali nyingi kuliko hata michezo ambayo tunawekeza fedha nyingi zaidi. Kwa hiyo tunafanya uwekezaji mkubwa sana kwenye ndondi na kwenye riadha. Hiyo ni michezo miwili ambayo tumejipanga kwa kiasi kikubwa. Mwaka huu unaokuja wa fedha tutapeleka nguvu za kutosha.
Mheshimiwa, umetoka Benjamin Mkapa lakini umekuja hapa. Mashabiki ni wengi na huu ni usiku mnene. Nini umekiona kwa mashabiki na Watanzania ambao wako majumbani walikuwa wakifuatilia live?
Watu wanapenda ngumi. Huo ndio ushahidi wa haraka, watu wanapenda ngumi. Na mimi nikija hapa naiona changamoto kwetu serikali. Na mimi nataka niwaambie wana michezo wote, wasanii, naisema hii hapa kwa sababu mchezo huu ni kati ya michezo ambayo tunatarajia itafanyika kwenye Sports Arena ambayo tutaijenga kule Kawe. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, wasiwe na wasiwasi. Sports Arena itajengwa kwa sababu sisi tunajua hapo patakuwa ni mahali pazuri, watu wowote wenye heshima zao na watu wengi wataweza kuja kwenye michezo hii ya ngumi. Kwa hiyo vijana tutakapokuwa tunawachemsha kwa mashindano ambayo tunaendelea kuyaandaa yale ya mikoa, tutakuwa tuna mahali ambapo tunaweza kuja kufanyia mashindano ambayo ni Sports Arena tutakayojenga kule Kawe. Hatujafuta hilo wazo, bado lipo.
Kwa mapambano namna umeyaona, level ya ngumi Tanzania unaweza kuizungumziaje?
Ni nzuri sana. Ukiona mabondia wageni wengi wanakuja kupigana kwenye nchi yako, maana yake nyie mmepanda, mmefika mahali fulani. Lakini kwa kweli lazima tuwashukuru sana Azam, kwa sababu hawa ndio wametoa kivutio kikubwa cha ndondi kukua. Huko tulikotoka ndondi zilianza kama zinapotea hivi, lakini Azam wamewekeza, wanatoa udhamini na wadhamini wengine wote ambao wanajitokeza kwenye mashindano. Washukuru sana. Tuendelee kufanya kazi pamoja kama ambavyo tumezungumza kwenye vikao.
Shukrani.
Wewe ndo mwenye mji wako wa Dar es Salaam na leo tumeshuhudia Da Boxing Derby. Baada ya ile dabi ya Kariakoo Simba na Yanga, ni dabi ya ngumi leo. Nataka tuambie kwa jicho lako la wanamichezo na la uongozi, umeona kile ambacho ulistahili kukiona leo?
Sikukitegemea. Kwanza niwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kuja kulisapoti hili jambo, lakini leo nimejifunza kitu katika mchezo huu. Ndani ya ofisi wangu na maombi ya vifaa vya michezo ya boksa zaidi ya barua 10. Kwa tukio hili la leo niloliona limenihamasisha kwamba nijibu kwa kuwapa vifaa wale vijana, kwa sababu ni mchezo ambao unawatoa vijana kwenye maisha ya kawaida na wangekuwa wahalifu, lakini leo sasa wamekuja kushindana mashindano haya na wameweza kuperform vizuri. Na nimpongeze sana kakaangu Semunyo, kwa kweli ameibua huu mchezo na umekuwa mkubwa sana kupitia na nyinyi vyombo vya habari. Kwa hiyo nimeahidi kwamba Jumatatu nitakutana nao chai pale ofisi ya meya na niweze kuwapongeza na kuwatia moyo, lakini vile vile kuweza kuwapa zawadi yangu ya fedha taslimu kama 200,000, lakini vile vile inanipa nafasi mimi kama kiongozi kuweza kuwasaidia hawa vijana wa ngumi. Kwa kweli nimefarajika sana na nimeweza kuenjoy. Na hii inatokana Mheshimiwa Rais amewekeza sana kwenye masuala ya michezo, na ndio maana akatoa maelekezo kwa sisi viongozi, mchana usiku tunapoalikwa lazima tuje. Kwa ujio wetu leo umekuja kuheshimisha mchezo huu. Yeah.
Bado nataka tuambie kingine ambacho huu ni mchezo ambao unachezwa na kundi la maisha ya chini na vijana umesema.
Wewe unafikiri nini ambacho ukiacha serikali lakini watu binafsi, kuna eneo gani watakiwa waliguse angalau vijana hawa wakitoka hapa basi wasiishie kwenye maisha yale ambayo wanaishi kwa mtaani, angalau uchumi wainuke kidogo?
Asante. Kwanza mimi nimeshukuru kwa mara ya kwanza kuna rafiki yangu wa karibu sana, ndugu yangu Toshikago, yeye kuweza kusapoti hii michezo kama mdau wa maendeleo. Maana yake naye nitamwalika siku ya Jumatatu kuweza kuitumia kampuni yake, kwa sababu yeye anasafisha mizigo sana nje ya nchi, kuweza kuchukua vifaa vingi vya michezo na kuuza kwa bei ndogo sana, ili kuwasaidia hawa vijana ambao wa chini kuweza kuwanyanyua, kwa sababu mtu akishapigana mashindano kama haya anapata pesa, anapopata pesa hawezi kuingia kwenye masuala ya uhalifu. Kwa hiyo hilo nitawasisitiza sana wadau wa maendeleo waweze kuwasapoti vijana wetu.
Ni rahisi kuwaona watu sana na usiku wapo hapa, ambao kwenye michezo mingine tumeweza kwenye soka, lakini kwenye ngumi tuko hapa. Ngumi Tanzania ziko kwenye hali gani unapotazama leo?
Nilikuwa na teta na kakangu MSIGWA, katibu mkuu, na nimshukuru sana hadi usiku wa manane. Nimemwambia kwamba katika mchezo wa pili unaopendwa hivi sasa ni boxer ukitoka mpira. Kwa hiyo tuna wajibu sisi kuwasupport vijana hawa, na nimwambie tu kakaangu Semonye, na maana game ijayo ofisi ya meya sasa nayo itasapoti michezo hii.
Tukutakia kupumzike.
Asante sana, nashukuru sana.
Bwana, shika maiki.